Idadi ya waliofariki kufuatia mafuriko yaliyotokea usiku wa Ijumaa inazidi kuongezeka. Asubuhi ya leo, idara ya usalama ama idara za usalama zimezidisha juhudi za kusaidia kuopoa miili ya waliokwama katika maeneo mbalimbali jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Laban Shaban aliraukia eneo la Industrial Area ambapo miili kadhaa imeendelea kuopolewa kutoka viwanda tofauti maeneo haya. Sasa kazi imesimama, polisi wakiendelea kutathmini hali ilivyo. Na sasa tuungane naye Laban Shaban, iwapo unanipata, hebu tuambie hali ni ipi kwa sasa baada ya mvua hiyo ya Ijumaa?
Collins, come here.
Hold, hold, hold. Tafadhali tulieni kidogo. Asante sana. Moja kwa moja niko katika eneo bunge la Embakasi Kusini na hili ni eneo la Industrial Area, na unavyoona kama nitakupa picha hapa moja kwa moja ni kwamba ukiangalia nyuma yangu hapa, huu si mto, hii ni barabara, barabara ambayo imekwisha roa maji. Maji yalikuwa mengi usiku wa Ijumaa, lakini maji yameanza kutulia. Lakini baada ya maji kutulia, tumepata ripoti kwamba askari gongo mmoja bawabu ya mojawapo ya viwanda hapa amefariki na amekwisha bebwa na kupelekwa katika makafani moja hapa jijini Nairobi. Kuna hofu kwamba pia kuna wengine ambao wanaweza kuwa wamekwama katika baadhi ya viwanda. Nikizungumza na wakazi na wafanyakazi wa hapa ambao wanahisi kwamba kuna watu ambao bado hawajaonekana. Tutathibitisha idadi ya watu ambao wamefariki baada ya gharika hii kuvamia baadhi ya viwanda hapa. Moja kwa moja nazungumza na Sharmila ambaye ni mkurugenzi mkuu wa mojawapo ya kampuni hii ya Printwell. Ni mkurugenzi ambaye anasimamia uchapishaji wa vitabu, na katika uchapishaji wa vitabu tumeangalia vitabu vingi vimeharibiwa hapa. Askari mmoja wake hapa alipata tabu sana kujaribu kuokoa maisha yake. Sharmila, thank you very much for speaking to NTV. Could you please start by establishing what exactly happened and the humanitarian toll? Your staff here, you are not able to work. Kindly tell us.
On Friday, Friday late evening, we had huge floods that came in, and it was so bad that it hit and broke all the gates and the windows, and the water just gushed in. All the machines were swiped away. The water was nearly more than 7 feet high. All the machines were submerged, and all the curricula that we were printing for the schools, they're all in water. And I have over 100 people that are working with me. As we speak, I do not know what I'm going to do and the livelihood of the people that are working. They're all out there. If you see, they're all waiting, not knowing what is going to happen. And this is not the first time that has happened. This is a...
Yes. Let me take you to the impact. One of your officers' life was hanging by a thread. Tell us about that briefly.
Yeah, one of our officers who was probably trying to see what he could salvage, and the way the water swept, I really say I thank and praise God that they are alive. Otherwise, it would have been a devastating state for us. He was holding by a leg of a machine, and that's how he managed to get saved. Otherwise, I don't think we would have got him. And it was really very sad.
Pole sana Sharmila, thank you for speaking to NTV. We wish you well. Sharmila, nimeangalia vitabu vingi vimekwisha haribiwa hapa, na nilivyozungumza naye anasema hata utekelezaji wa mtaala wa umilisi CBE uko katika hatari, manake ni mshikadau mkubwa kabisa katika uchapishaji wa vitabu. Lakini tunaweza kuzungumza pia na mmoja wa watu ambao kwa kweli wanawajua waliokuwa hapa kwa dakika moja tu tuweze kujua. Asante sana kwa kuzungumza na NTV. Tafadhali anza kwa kujitambulisha jina lako kamili na utuambie kuhusu afisa ambaye alifariki hapa.
Kwa majina naitwa Roslyn Kwendo. Hakika ilikuwa mwendo wa saa 12. Mvua ilikuja na nguvu. Nilipokuwa natoka kwenye sokoni kuleta vitu zangu zenye nafanyia biashara, nilikuja na mtu wa pikipiki akanisaidia, nikaingia kwenye kampuni. Kisha nikapata soja ameingia ako kwenye kazi yake. Alafu hiyo hiyo masaa maji ikaingia kwa fujo, ikajaa kabisa. Tukajaribu kwenda kujiokoa, mimi na mtoto pamoja na soja, lakini kwa hakika soja hakufaulu maisha. Alikuwa anajaribu kwenda kujiokoa kwenye maji, Lakini maji yaliweza kumuua. Hakika ni huzuni, ni huzuni kabisa.
Asante, poleni sana, poleni sana. Kuna dada mwingine pia anafanya kazi hapa. Anza kwa kujitambulisha jina lako na utuambie umeathiriwa vipi na mafuriko haya.
Naitwa Lindsay Nyawira. Na this is not a new problem. For very many years we've been complaining about this flooding, lakini kile ambacho tuliona on Friday, we have never experienced it. Iliangusha mpaka gate ikaanguka and the watchman akahang. Alikuwa juu, karibu ameenda juu ya roof just to rescue his life. So we've lost materials. Luckily it happened at night, so we didn't have any. All the stuffs that we had, we had to put them on rescue because our floors are till fourth floor, so they are safe. So what you want to, hii ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika, na pale unapoona unaona maji haiwezi kusonga because we also have walls that are actually blocking the passage of that water. Yes.
Poleni sana, tutaendelea kufuatilia. Hiyo ndiyo hali ambayo tumekwisha ona hapa. Si rahisi kufika hapa, hata magari mengi hayaingii hapa tena, na biashara nyingi hazifanyi kazi tena. Wafanyakazi wamebaki kuzubaa kule, kukaa upweke, wasijue jinsi ya kutega uchumi. Kama hii barabara haipitiki upande huu, ukiangalia hadi mwisho upande ule, tutaweza kupa picha baadaye katika taarifa zetu. Kuna biwi la taka ambalo linasemekana limeziba barabara, na likiziba barabara basi inakuwa vigumu hata kupita, hata maji yakiwa mengi. Kwa sasa narudisha hadi studio na tutaendelea kufuatilia taarifa hizi. Endelea kutazama NTV.
Ama kweli ni taarifa ya kuwatua moyo. Asante sana Laban Shaban kutoka maeneo ya Industrial Area. Mtazamaji anatupambia jinsi taswira ilivyo, ndio hasara hiyo ya mvua kubwa iliyoshuhudiwa siku ya Ijumaa. Simulizi baada ya simulizi zote ni za kuvunja moyo, tunafuatilia kwa karibu, na hivyo basi kukupasha kutoka maeneo ya Industrial Area, yayo ni maeneo ya Grogan pale, yayo ni maeneo ya Kitengela, maeneo ya Makueni, maeneo mengi humu nchini mtazamaji yameathirika na mvua inayoendelea. Kumbuka kufikia sasa tuna ripoti vifo 43, watu 43 mtazamaji wamefariki, na tunatarajia basi serikali kutueleza zaidi kuhusiana na maafa hayo na vilevile wanaendelea kutafuta wapendwa wao.